Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na hatua ambayo imeweza kufanyika mpya dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. DPP ameweza kulikubali ombi la wabunge la kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Hii ni wazi kwamba kwa barua hii kukubaliwa na Director of Public Prosecution, huenda ikawa ni kipindi kigumu kwake Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa kile alichoweza kukizungumza ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza wapo mbioni kumsaliti kwa yeye kuondoka katika nafasi ambayo Wakenya waliweza kumchagua katika uchaguzi ulioweza kupita. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii. Naam, mtazamaji, kama unavyotizama ujumbe huo katika screen yako hivi sasa ni ya kwamba DPP ameweza kulikubali ombi la wabunge kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini. Mtazamaji, kutokana na uchanganuzi wa hapa na pale, itakuwa vema endapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua yeye binafsi ataweza kujiuzulu ili asiweze kuathirika kisiasa. Na mtazamaji, endapo pia Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ataweza kujiuzulu, itakuwa ni sababu ambayo viongozi watakaosalia katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza kumkosoa, ila mwishowe atakuwa na nafasi ya kuwania kiti chochote kile katika uchaguzi ujao, kinyume na jinsi ambavyo endapo ataweza kuwa impeached na wabunge jinsi ambavyo wanazidi kupendekeza, basi hataweza kuwania kiti chochote kile katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa changamoto hizi ambazo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anazidi kuzipitia siku baada ya siku? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.